MB-TIBA Ministry, maisha na afya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa unajiuliza mbona natoa nani? Naiweka pale kwani kila siku hapa kuna nini? Sasa hata pale Yesu yupo. Naweza nikaisogeza mbele kabisa pale. Uwe na amani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusalimiane basi japo kidogo. Sio mimi, msalimie jirani yako. Mimi simeshakusalimia ndugu yangu. Uwe na amani. Baba, Mungu akubariki sana kwa kunipa nafasi hii. Sikutegemea, sijui umenipendelea tu. Mungu akubariki sana. Mama, Mungu akubariki sana. Wazee wa kanisa mmeaminiwa, Mungu awabariki sana. Lakini pia Mchungaji Fidelis, Mungu akubariki pia. Na wewe Mungu akubariki sana, sijakusahau. Mimi kwa majina kamili ambayo yako kwenye vyeti naitwa Mabula Mabula Jonas. Yaani Mabula zinafuatana. Alafu kama mlivyo, nahisi mimi ni mwenyeji, kama wewe siku ya kwanza kufika hapa nifahamu. Kwa hivyo kwa kifupi kabisa ni mmiliki wa kampuni inaitwa MB Tiba Ministry. Kama ninavyoandika kwenye peji zangu nyingi, inaitwa MB Tiba Ministry. Kwa hiyo ukikuta sehemu yoyote hiyo kwenye mitandao ya kijamii, mimi ndo MB Tiba Ministry. Kama unakubali sema amen. Kama unakubali sema amen. Kama unakubali sema amen. Sasa leo kuna somo ambalo tunapaswa tujifunze. Wakati mwingine mimi sijui historia yako ya nyuma, lakini tumekutana juzi tu, lakini mapito yako mimi siyajui. Wakati mwingine mapito yako yamekufanya ukose kabisa kujiamini. Somo linasema jiamini kwanza wewe mwenyewe, ndiyo mengine atafuatia. Jiamini kwanza wewe mwenyewe. Mtu anayejua kusoma na anayeona vizuri anisomee Wafilipi 4 mstari wa 13. Anayejua kusoma na anayeona vizuri, kwa sababu najua kuna watu hapo watakosea kusoma. Filipi 4 mstari wa 13, anayeona na anayejua kusoma vizuri.
Kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 13.
Ndiyo.
Neno la Mungu linasema, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Ndio imeandikwa hivyo.
Ndio.
Wewe hujasoma vizuri. Imeandikwa siyawezi mambo yote. Wewe hebu soma. Biblia imeandikwa siyawezi. Wewe umepata?
Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Na wewe ndo wale wale. Hebu wewe soma tuone. Imeandikwaje? Hujajua? Mchungaji, tupende tuundie hata wimbo wa kutafuta vitabu. Mwanzo Kutoka Hesabu.
Njoo nisaidie kuinama hapa. Njoo chukue kalamu yako.
Biblia yangu ninapoisoma inaniambia nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Lakini soma fungu la pili, Mathayo 9 na ule mstari wa 29. Mafungu mengine nitataja on the way. Tutapita mafungu mengi ambayo naweza nikayataja, lakini nataka mafungu mawili tusome, hilo na lile jingine. Kichwa kinasema jiamini wewe mwenyewe.
Mathayo ngapi?
9 na ule mstari wa 29.
Neno la Mungu linasema,
Ndiyo.
ndipo alipowagusa macho akasema, kwa kadiri Ya imani yenu mpate.
Ndiyo. Kwa kadri ya imani yenu mpate. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana kabisa mimi sijui ulikoanzia, lakini ipo hatua mbele unayoitaka ili iweze kwenda vizuri, lazima kwanza wewe ujikubali. Pengine sijui ndio ulizokutana nazo, lakini nazungumza na mtu ambaye amejawa na uoga. Kabla sijaenda ndani sana, nataka niwape ujumbe mmoja kwanza. Vyombo viko vizuri au vimezingua? Kabla sijaenda sana, nataka niwape ujumbe mmoja hapa, alafu nikitoka hapo natembea kwa kasi ya 5G. Kwa hiyo uwe tayari. Yes, nataka niwape kitu kimoja kwanza ili ndio tuendelee vizuri. Hebu nataka nizungumze na mtu ambaye anauoga. Ukiwa na uoga, ndugu yangu, usahau kuwa na maisha mazuri, haki ya nani? Ukiwa hujiamini, usahau kuwa na maisha unayoyataka. Kama kuna hatua moja ambayo unaitaka, jikubali kwanza wewe mwenyewe. Uwe ni mfupi, unatosha. Uwe ni mrefu, unatosha. Uwe ni mwembamba, unatosha. Uwe ni mfupi, wewe unatosha ndugu yangu. Maana kuna mtu mwingine aliyeumbwa kama wewe. Kama umeumbwa ni baraka, just jikubali. Kama umeumbwa ni mweupe, inatosha. Acha kuwaringia wengine ndugu yangu. Hebu weka hapo tuone. Nataka nizungumze na mtu ambaye bado anaogopa. Yes. Acha uoga ndugu yangu, maisha ndo haya haya. Hebu jikubali kwanza. Oh. Twenzetu.
Uoga huo utakumaliza. Uoga, uoga huo utakuangamiza. Uoga, uoga, uoga utakumaliza. Uoga, uoga, uoga utakuangamiza.
Zima. Maana naona naye kuna changamoto gani hapo. Lakini nataka nizungumze na mtu ambaye hajiamini ndugu yangu. Mimi sijui ulikopitia, mimi sijui ulikoanzia, lakini ninachotaka nizungumze ni kwamba kama kuna hatua moja mbele kwenye maisha yako unaitaka, jikubali kwanza wewe mwenyewe. Wakati mwingine watu wamesema vitu vingi sana. Ndugu yangu, lazima wewe ujikubali kwanza. Huwa ninapata amani sana ninaposoma katika, nataka nikupe kanuni hii ya mafanikio leo. Nataka nikupe kanuni ya mafanikio ndugu yangu. Nataka nikupe kanuni moja ya mafanikio, nayo inasema, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu, wala sitaogopa. Zaidi nitaenda mbele, wala sitarudi nyuma, madamu nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kwa nini niogope? Kama unaogopa, jitie nguvu ndugu yangu. Kama unaogopa, jitie Nguvu ndugu yangu, hebu jikubali. Kama wewe hawajakukubali, jikubali kwanza wewe mwenyewe, ili watu wakupende. Jipende kwanza wewe mwenyewe, ili watu wakufurahie. Jifurahie kwanza wewe mwenyewe, ili watu wakushika mkono. Jishike kwanza wewe mwenyewe, ili watu wakusaidie. Jisaidie kwanza wewe mwenyewe, ili watu wakupende. Jipende kwanza wewe mwenyewe, ili watu wakuamini. Jiamini kwanza wewe mwenyewe. Kila kitu huwa kinaanza na wewe. Hakianzi na mchungaji, kinaanza na wewe. Hakianzi na mzee wa kanisa, kinaanza na wewe. Hakianzi na jirani yako, kinaanza na wewe. Ninasema anza na wewe, maadamu unayaweza mambo yote katika yeye akutia nguvu. Hebu jifunge mkanda ndugu yangu, hebu jifunge mkanda ndugu yangu, hebu jifunge mkanda ndugu yangu, maana unaweza mambo yote katika yeye akutiaye nguvu. Kwa nini unaogopa ogopa? Umeanza zamani kusema nitaanza Bwana, mbona huanzi sasa? Nitaanza huduma, mbona huanzi? Nitaanza mwakani, mbona huanzi? Nitaanza kesho kutwa, mbona huanzi? Ndugu yangu, kanuni ya kupiga hatua, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Nitapita kwenye changamoto, ila kanuni ni ile ile. Ninatoboa kwa neno lile, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu, wala sitarudi nyuma, zaidi nitatembea mbele, mara sitarudi nyuma. Bwana yuko pamoja nami. Ndugu yangu, tunalo jina la ushindi, jina la Yesu. Mahali fulani nikisoma Biblia yangu, nikianzia Mathayo 9, nikianzia mstari wa juu 27, Yesu alikuwa anapita mahali fulani akakutana na vipofu wawili. Alipokutana na vipofu wawili, wakamwambia, Bwana mkubwa, naomba turehemu. Lakini akawauliza, mnaamini naweza kulifanya hili? Wakamwambia naam. Baada ya hapo akawaambia, mstari wa 29, kwa kadri ya imani yenu mpate kupona. Nao wakapona. Ndugu yangu, huwezi kupata zaidi ya imani yako. Imani yako ikiwa ndogo na matokeo ni madogo. Imani yako ikiwa kubwa na matokeo ni makubwa. Imani yako ikiwa ndogo na matokeo ni madogo. Imani yako ikiwa haba na matokeo ni haba. Imani yako ikiwa ndogo na matokeo madogo. Hebu jikubali kwa kadiri ya imani yako. Aliwashika macho wakapata kuona, sio kuona hivi, kuona macho ya rohoni yakafunguliwa. Kuna watu wamefungwa macho, sio macho ya nyama, macho ya rohoni yamefungwa. Lakini leo jikubali, mwambie Bwana, maadamu unanitia nguvu, na yaweza mambo yote katika wewe unitiaye nguvu, wala sitaogopa. Maana nikiangalia Biblia yangu Isaya 41 na ule mstari wa 10 unaniambia, Bwana nisiogope, maadamu utanisaidia, utanitia nguvu. Kwa nini nigeuke? Kwa nini nirudi? Mimi ni mbele kwa mbele, wewe ni mbele kwa mbele. Hata kama wakukubali, jikubali wewe mwenyewe. Hata kama wakukubali, anza na wewe, maana tunalo jina, jina lenye power. Tuna jina la ushindi. Ndugu yangu, wakati mwingine nilikuwa najiuliza, hivi mimi nisingeokoka ingekuwaje? Familia zetu, ndugu yangu, nimetoka kwenye uganga. Yaani mtu aliyeokoka kwenye ukoo wetu ni Mabula Jonas. Kama hujawahi kumuona utamuona siku moja. Sema sijawahi kumuona. Hujawahi kuniona? Kwa nini unaogopa sasa? Kwa nini unaogopa?
Unaogopa. Kuna mtu akawa anasema mimi nimeacha Bwana kwa sababu anisaidii. Wakusaidie. After all, baada ya watu wakawajali mambo yako, wanajali mambo yao. Nataka nimpe mfano mfupi. Umeshawahi kupiga picha na watu wengi? Eh? Iwe sehemu fulani mkapiga picha mko sita. Ile picha ukiishika, mtu wa kwanza kumwangalia pale ni nani? Ndio uone sasa sababu watu walio na ubinafsi. Yaani ameanza kwa, yaani hiyo picha anaweza kuipost hata kama mwingine mdau umeenda pembeni, yeye anapost kwa sababu yeye anaonekana vizuri. That's why watu ndio wana ubinafsi huo, ndugu yangu. Kama wewe umejaliwa mdomo, ongea matendo makuu ya Jehova. Kama umezaliwa miguu, tembea kupeleka injili. Kama umezaliwa ndugu yangu, kuja kuwakomboa ndugu yako, wakomboe ndugu yangu. Kama umepewa uwezo wa kunena habari, zipeleke hizi habari, madamu utadaiwa. Nilikupa akili ili uambie wengine, na wewe haukufanya, kwa hiyo unadaiwa na utalipa kwa kipimo kile kile ulichokipimia wewe mwenyewe. Ni heri ukatenda lile neno, enendeni ulimwengu mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Nani atende kama sio mimi na wewe? Wakati mwingine huwa hatuelewi. Yaani wakati mwingine historia za maisha zimetufanya tusielewe. Yaani unaweza kukutana na mtu miaka 6 anasema nitaanza biashara bwana. Ukikutana mwaka nitaanza bwana. Sikiliza, mimi nilipotaka kuhama nilikokuwa, muda ukafika ila mambo yakawa yananyoka sana. Lakini kwa sababu nimeshapanga muda fulani niondoke, ninafanyaje, nigairishe au? So niliamua kwenda kwa sababu nimepanga niende. Sasa tunaanzia hapa sasa, tunaenda mbele. Mimi sielewi, lakini naomba tuangalie mambo 6 yanayomfanya mtu afe kujiamini na asiwe anajiamini kabisa maisha yake yote. 6, mambo 6 ndugu yangu, nataka utembee nayo hayo mambo 6 yatakayokusaidia kujenga ujasiri. Wala mimi hautanisaidia, ila utakusaidia wewe. Ila mimi hautanisaidia, ila utakusaidia wewe. Ndio maana nakwambia jikubali ndugu yangu. Unataka kuhudumu vizuri, jikubali kwanza kwamba nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu, wala hakuna mwingine zaidi ni wewe. Mambo 6 ambayo yanamfanya mtu afe na aache kujiamini. Mambo 6. Jambo la kwanza tunasema, jambo la kwanza. Lakini kabla tujafika kule, ndugu yangu, sikiliza. Sikiliza. Mambo sikiliza. Sikiliza. Biblia yangu nikisoma ile Mathayo 17, nikija nikianzia mstari wa 14 nikaenda mpaka mstari wa 20. Palikuwepo na mtu mmoja ambaye alikuwa na mtoto wake ambaye ana pepo la bubu. Sema eh. Sema eh. Sema eh. Sema eh. Alikuwepo mtu mmoja ambaye alikuwa na mtoto wake bubu. Ndipo sasa yule mzazi wake alipomuona Kristo katika mkutano, akamwendea akamwambia, Bwana mkubwa, unajua wanafunzi wako niwapelekea wanafunzi wako, mtoto wangu hata hawajaweza kumtoa pepo. Yule Bwana Yesu akasema, enyi kizazi msichoamini, nitakaa nanyi hata lini? Baada ya hapo Kristo akaamua kuvua yeye amtolee pepo, na pepo akatoka, yule pepo wa bubu. Baada ya hapo wale wanafunzi wakamchukua Bwana Kristo wakampeleka faragha, wakamuuliza, Bwana mkubwa, umewezaje kumtoa yule pepo? Akawaambia, ni kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Mkiwa na imani zaidi ya punje, kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu ng'oka hapa ukatupwe kule. Ninapozungumza mlima, simaanishi mlima wa ardhi, namaanisha mlima wa mapepo, namaanisha mlima wa magonjwa, namaanisha mlima wa makoma, namaanisha mlima wa ndoa, mlima wa malazi. Ndugu yangu, ukiwa na imani utauambia
Pepo, maana tumepewa mamlaka na uwezo wa kutenda hayo, maana tunaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Shangilia chini.
Nimeiona njia, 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 nimeiona njia. Ndugu yangu, na wewe umeanza kuniroga au umeanza kuroga? Eti. Eti. Nao unaniona? Niambie tu nijue mapema.
Niandae makombora ndugu yangu, niambie tu ili nijiandae kabisa, ili niandae makombora ndugu yangu, ili tukienda kazini tupige kazi, maana tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge, wala zitatuzuru, maana tunalo jina, jina lenye power.
Tikisa jirani yako mwambie acha ushamba, jiamini. Acha ushamba wewe, mwambie acha ushamba ndugu yangu, jiamini.
Yes, kwani najiamini kwani? Yaani ukisimama una, yani hebu simama kama una miguu yote ndugu yangu, maana umebarikiwa kupita wanawake wote, na wewe wanaume umebarikiwa kuliko wanaume wote. Sasa kwa nini usijipigie makofi sasa?
Sasa unatosha. Tutafute mtu mmoja mwenye fingerprint kama yako dunia nzima, tutamuona? Hayupo. Yaani hii unayoona dole gumba hii, hamna mwingine kama wewe. Kwa hiyo you are special.
Mambo sita yanayomfanya mtu afe kujiamini au apungue kujiamini. Mambo sita yanayomfanya mtu aache kujiamini. Jambo la kwanza, dhambi. Dhambi, dhambi, dhambi inaua, dhambi, dhambi inaua, dhambi.
Kitu cha la kwanza, dhambi. Kisoma Rumi mstari ngapi ngapi, nasema mshahara wa dhambi ni nini? Yawezekana ni kweli ndugu yangu, yawezekana ni kweli kabisa.
Yawezekana ulianguka ndugu yangu miaka iliyopita, mimi sijui. Yawezekana ulizalauliwa, mimi sijui. Yawezekana ulimsema vibaya mzee wa kanisa, mimi sijui. Yawezekana ulishirikishwa dhambi, mimi sijui. Yawezekana uliwatukana wazee wa kanisa, mimi sijui. Yawezekana ulimsengenya baba, mimi sijui. Lakini Bwana wa majeshi ananiambia Isaya 55 nawe mstari wa 6 hadi wa 7, maandiko yanasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni yeye maadamu yuko karibu. Maana anasema mtu mbaya na aiache njia yake, mtu mwenye mawazo hasi na aache mawazo yake. Mrejee Bwana maana hurehemu, huwa anasamehe kabisa. Kwa nini ujiamini? Yaliyopita si ndwele. Ganga yajayo mwanangu, ganga yajayo ndugu yangu, ganga yajayo mwanangu. Yaliyopita yameisha, yamekuwa ya kale. Tazama, umekuwa kiumbe kipya. Ukiingia katika Kristo unakuwa mpya. Acha kujichukulia poa.
Acha kujichukulia poa. Jua asiache kujichukulia poa ndugu yangu. Wewe yani ni hatari. Wewe ni hatari.
Kwa hiyo jambo la kwanza, ni kweli kabisa ulitenda dhambi ya uongo, ni kweli kabisa ulitenda dhambi ya kushirikishwa, ni kweli kabisa uliwasema vibaya wazee wa kanisa, ikakufanya umalize kujiamini. Lakini jioni ya leo, mwanaume wa wanaume ambaye ni Kristo Bwana wa majeshi anasema mrejee, uache njia zako mbaya, naye Kuumba Bwana, maana wajui ulizaliwa na kilo ngapi, ndio maana wanakuona juu juu tu. Kwa nini usikubali? Wanajua ulizaliwa na kilo ngapi? Wanajua. Waulize, muulize mwenzako, unajua nilizaliwa na kilo ngapi? Acha kunichukulia poa. Haujamwambia, hujamwambia, atakuchukulia poa hadi kesho. Jambo la kwanza linalomfanya mtu aache kujiamini, ushawahi kuona mtu ana ujasiri lakini akishaanguka dhambini, ndugu yangu, hii madhabahu ya moto. Kama unakubali sema amen. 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 Madhabahu hii inakanyagwa na watakatifu. Madhabahu hii inakanyagwa na watakatifu. Watenda dhambi hawapati, watenda dhambi waambie waondoke, maana madhabahu ni ya watakatifu. Acha dhambi ili ujasiri wako uongezeke. Sema amen. Jambo la pili, mwendo wa 5G. Jambo la pili, jambo la pili, jambo la pili. Nilitaka nisikie mtu anasema jambo la pili, na tukifika mwisho utatuelekeza na wewe mambo sita haya. La pili, kusikiliza maneno au maoni ya watu wengine. Hey. Ulianza vizuri, kuimba vizuri, siku moja ulipokosea wakacheka, wakakwambia huwezi ndugu yangu, na wewe ukasema siwezi kweli. Ndugu yangu, utakufa mwenyewe. Kama walikwambia huwezi, waambie naweza. Walisema utaolewa, waambie nitaolewa. Walisema utaoa, waambie nitaoa. Walisema utaondoka, na wewe waambie naondoka. Walisema utakuwa tajiri, waambie nakuwa tajiri, maana nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Lakini nikienda mbele kidogo, Isaya 7 na ule mstari wa 7, Biblia yangu inaniambia maneno yao hayatakuwa tena, hayatatokea. Mtu mmoja aniangalizie Isaya 7 na ule mstari wa 7, wakikwambia maneno mabaya, jibu lako liwe fupi. Wakikwambia maneno yasiyofaa, usiongee sana ndugu yangu. Wakikwambia maneno yasiyofaa, usiongee sana mwanangu. Ukikwambia maneno yasiyofaa, usiongee sana, jibu lako liwe fupi sana. Isaya 7 na mstari wa 7. Waambie inasemaje ndugu yangu?
Inasema, Bwana Mungu asema,
Bwana Mungu asema hivi, maneno waliokuambia kwamba hautaolewa, hautakuwa tajiri, hautakombolewa, hautafunguliwa, waambie hivi.
neno hili halitasimama wala halitakuwa.
Sema amen. Sema amen. Sema amen. Alo. Yaani wakikutukana, waambie maneno yenu haya hayatasimama wala hayatatokea. Wakikwambia utavuka mstari, waambie navuka kwa jina la Yesu, maana jina la Yesu ni jina lenye power. Jina la Yesu liwe chini, haiwezekani. Kwa hiyo jambo la pili ni maneno. Ndugu yangu, kuna maneno ambayo yanakatisha tamaa. Unaweza kumwambia mume wangu, nataka nianze biashara. Mayo biashara wewe. Hapa pepo anafanya biashara. Ukamua kumbe siwezi. Kwani wewe unapotembea kama unarudi nyuma. Unajua ni kweli, kumbe mimi kama narudi nyuma. Wewe hajakuumba ndugu yangu, uliumbwa na Bwana wa majeshi aliye hai na anayekujua tangu ukiwa tumboni mwa mama yako, maana atakutia nguvu. Acha kusikiliza maneno ya watu, waambie maneno yenu hayatasimama wala hayatakuwa. Neno jambo la tatu ndugu yangu, ninatembea kwa kasi ya 5G. Jambo la tatu ni kutokujithamini na kutokujipenda. Ninazungumza habari ya mambo yanayomfanya mtu aache kujiamini. Yaani tukiwasimamisha hapa Mwingine kusimama tu kazi, maana atasema sijui, ukimuuliza umevaa nguo gani, lazima ajitazame kwanza ndo akumbuke nimevaa nguo nyekundu au nyeupe. Hujui? Sema najua. Hujui?
Najua.
Hujui?
Najua.
Sema najua. Jambo la tatu tunasema ni kutokujithamini na kutokujipenda. Kuna watu ndugu wangu walikuwa wanajipenda, lakini walipokosea, walipotukanwa, walipoambiwa wewe si kitu, kuanzia siku ile maisha yao yalikuwa yanang'ananga. Sema amen. Yes. Wamekwambia maneno afu kaanza kujidharau. Hautaifanya ile huduma hadi siku jikubali. Hautafungua kanisa mwanangu hadi ujikubali. Hautaanza kuhudumu hadi ujikubali. Maana wanasema anatuweza, anatutia nguvu. Mungu atie nguvu watu waliokatwa, hapo atie nguvu wafanye nazo nini? Mungu tutie nguvu, nimalize mwendo salama. Wa nini sasa? Ingia kazini ndugu yangu, ingia kazini ndugu yangu. Jambo la tatu, tunaendelea jambo la nne, uchumi ndugu yangu, uchumi ndugu yangu, uchumi ndugu yangu. Kuna watu wakiishiwa hela hadi wengine wanajua jamaa hana pesa leo. Hiyo ni tabia mbaya sana. Uwe una hela, uwe hauna hela, waambie Bwana ahimidiwe. Uwe una hela, uwe hauna hela, wasielewe chochote. Uwe una hela, uwe huna hela, salio unalo, usiwe na hela, una hela, vocha unayo, akikubibu unamtwangia. Hata mapepo ya kukibibu yambie na watwanga. Kwa nini kwa nini kwanza ujikubali? Kwa nini? Hivi kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Hivi kama hujajikubali kweli? Hivi kwa nini? Kwa nini? Lakini kuna historia za maisha nyuma ya watu ziliwafanya wajione hawafai kabisa. Kuna watu historia zao ziliwafanya wajione hawafai. Yaani historia za maisha ziliwafanya wajione sifai. Acha mawazo hayo ndugu yangu. Kristo yupo. Biblia yangu nikisoma Rumi 8 na ule mstari wa 31, Biblia yangu inanitia nguvu, inaniambia Mungu akiwa upande wangu, ni nani atakayekuwa juu yangu? Kama Mungu akiwa upande wako, ni nani atakayekuwa juu yako? Kwa nini hujaanza ndugu yangu? Kwa nini hujaanza huduma? Kwa nini hujaanza kupambana? Kwa nini hujaanza leo? Maana Mungu akiwa upande wako, ni nani atakayekuwa juu yako? Maana unayeweza mambo yote katika yeye akutiaye nguvu. Shangilia jina lenye power. Tunatembea. Swala la tano, kujilinganisha. Swala la tano, kujilinganisha. Swala la tano, kujilinganisha. Mimi sio mrefu kama jamaa, ndio maana sifanyi. Mimi sina mguu kama fulani, ndio maana sifanyi. Mimi sina pesa, ndio maana sifanyi. Acha kujilinganisha. Kuna watu nakutana nao hawajalisi mali yoyote zaidi walilisi jina la ukoo. Kama mimi ndugu yangu nililisi jina la ukoo tu, mali sijazikuta. Sijui mwenzangu, sijui na ulilisi magari mangapi ndugu yangu. Mimi nililisi jina la ukoo tu, wewe ulilisi nini ndugu yangu? Kwa nini usijikubali? Anza kazi leo, anza kazi leo. Acha kujilinganisha, watu hatufanani. Mungu aligawa talanta, aligawa vipaji, wengine aliofanya kuwa walimu, wengine wainjilisti, wengine wachungaji, wengine washuhudiaji. Wewe uko wapi? Unataka kuwa mwimbaji? Omba ndugu yangu, sema amen. Ninatembea, ninatembea, ninatembea. Swala la sita, elimu ndugu yangu. Tulienda shule au hatujaenda, hiyo haijali. Tulienda shule au hatujaenda, hiyo haijali.
Ambaye ni standard 7, lakini anasema nilipoingia kwenye wokovu Jesus alinipeleka shule. Ni heri ukaachwa na shule kuliko kuachwa na Yesu. Ni heri kuingia klasi ila unaingia hekaluni. Ni heri kuenda klasi ila umo hekaluni. Hata jioni ya leo upo hapa, kwa nini usijikubali? Maana umependelewa. Kuna watu jana umeongea nao, leo wamekata kamba. Ndugu yangu, wewe jikubali, hata kama hujui kusoma, Jesus atakusomesha. Mungu atafanya njia pasipokuwa na njia. Madamu ametuambia wewe ni nani, Mungu atakufanyia njia ili unayoona magumu yanawezekana. Yote yawezekana kwake yeye aaminiye. Sema amen.
Tunatembea, sema tunatembea, tunatembea, tunatembea. Lakini kuna fungu moja Zaburi 139 mstari wa 14 inasema mshike sana elimu masije akaenda.
Sasa unaweza ukaweka mshika sana Kristo, maana yeye ni mkombozi wa ulimwengu. Sema amen.
Ninatembea, ninatembea.
Nimefundisha mambo sita yaliyowafanya watu wengine waache kujiamini. Sasa ndugu yangu, jikague, lipi? Aidha ni dhambi au ni elimu au ni uchumi au kujilinganisha au historia ya maisha, doesn't matter. Maana Kristo anasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Ni nani atakayekuwa juu yangu kama Mungu atakuwa upande wangu? Jikubali ndugu yangu.
Kwani umezaliwa wapi? Ulaya au Tanzania? Yeah? Umezaliwa Ulaya au Tanzania? Sema nimezaliwa Tanzania. Alafu ndo natembea. Sasa yapo mambo matano yatakayokusaidia kujenga kujiamini. Five things, mambo matano yatakayokusaidia kujiamini. Ndugu yangu, kwenye hali ya kawaida kabisa, kwenye hali ya kawaida kabisa, mambo matano ambayo yatakusaidia kujiamini kwenye hali ya kawaida kabisa. Jambo la kwanza, uwe mtu wa kukaa mbele. Kuna watu walipoanza kukaa mbele, kila kitu kilibadilika kwenye maisha yao. Anzia huduma ilibadilika, anzia kuongea walibadilika, na wengine leo ni wazee wa kanisa. Tunaweza tukawauliza walianzaje kukaa kanisani? Walikuwa wanakaa back benches au mbele? Labda wanaweza katupa ushuhuda, mlikuwa mnakaa nyuma au mbele. Waambie watumishi, anza kujaza vitu vya mbele, alafu vingine vitafuatia. Nilikuwa natarajia mtu mmoja wanasimama na kutekeleza maagizo. Anza kutendea kazi ndugu yangu, anza kutendea kazi ndugu yangu, simama na hapo ulipo, anza kutendea kazi. Yohane la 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 la. Ah, da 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 da. Ah, da da da. Yes. Shangilia jina, jina lenye power. Shangilia jina, jina lenye power. Kanuni ya kwanza, unakaa mbele ndugu yangu. Kwa hiyo nategemea nikija kesho nikukute ndugu uko mbele, no matter what. Ukianza kukaa mbele, kuna mtu mmoja alikuwa ananishuhudia akaniambia, ndugu yangu Mabula, nilipoanza kukaa mbele ndipo leo unaniona mimi ni katibu wa kanisa. Kama yupo mtamuuliza, anaitwa Sitivu. Akaanza kuingia kwenye somo langu kabla sijafundisha, nikamwambia ndugu yangu, unayosema ni kweli. Hata wewe leo uwe umevaa kiatu hujavaa kiatu, wewe una vazi la wokovu. Sema amen.
Ambaye hana vazi la wokovu aseme. Ambaye hana vazi la wokovu aseme. Siku moja tulijifunza mavazi ya aina mbili. Kuna mwinjilisti mmoja matata sana, mwinjilisti wa kimataifa alifundisha. Kama unamkumbuka usimtaje, mimi sijasema mtaje.
Yako kwa makengeza kidogo, mwambie na kuona. Hebu mwangalie kidogo, mwambie na kuona, mwambie tena, mkazie tena, ninakuona, angalia huku, ninakuona. Mwambie basi, mshike bega kama unamuona, mshike bega kama unamuona. Ndugu yangu, mtikise mwenzako, maana unamuona. Tuwe tunaonana ndugu yangu, maana tumepewa macho ya kuangalia vilivyo watu. Wakati mwingine Mithali anasema Zaburi, sikumbuki mstari wa ngapi, lakini anasema Bwana unisaidie macho yangu nisitazame visivyofaa, bali nitazame tu vinavyofaa. Ninazungumza habari ya macho. Ndugu yangu, kama wewe umeshawahi kukaa sehemu unakuwa unaangalia watu, unajua wakati mwingine hata dhambi huwa zinaanza hivyo hivyo. Mdada mvulana anakufuata, alo madam, mambo? Nasema poa. Kwa hiyo vipi sasa? Mimi nyumbani wameniambia niende saa 9. Sasa wewe kaza macho, mwambie unasema ni umeokoka hujaokoka? Unamwambia umeokoka, umeokoka. Akisema nilokona yake ndio umepona ndugu yangu. Sema amen. Yes. Wewe neno la kwanza tu. Sasa mimi walinibananisha tu, ndio maana nikasema asante Yesu. Wewe no. Yaani unajua, yaani ungekuwa na darasa, yaani sijui niseme au niseme au nisiseme, niseme au nisiseme, niseme ndugu yangu, niseme mwanangu, niseme au nisiseme?
Sema tu.
Sema, umesema acha, ngoja niache, nitasema. Jambo la tatu ndugu yangu, tunasema woko 25%. Yaani huo unatembea angalau, yani muondoko. Unajua ukishamwangalia mtu anapotembea unajua kabisa kuna changamoto, si ndio? Ukimwangalia mtu anapotembea unajua kabisa huyo jamaa huyo hapa. Yaani huyo hapa anaweza, yaani huyu hapa kuna alivyo. Sikiliza. Wachungaji walisoma nini ile theolojia sijui. Sio walisoma, yaani ukishakuangalia tu unajua kabisa huyo mwanangu anajipendekeza tu, lakini wokovu ndani yake hamna. Lakini kuanzia leo wewe ni mteule wa Bwana. Sema amen. Ndugu yangu, kwenye kutembea unaweza ukamjua mtu, huyu jamaa ni mvivu, huyu jamaa ni mkorofi, huyu jamaa ana hasira, huyu jamaa hana kiasi. Hebu ningekuwa na muda wa kutosha tungefanya leo practice hapa. Yaani nikawa nasimamisha mtu mmoja mmoja, njoo hapa tuone. Alafu nikaanza na Joas, nikamwambia njoo hapa ndugu yangu, au nikupe mic uone. Hapana, sikilia ndugu yangu, tunaendelea. Jambo la nne tunasema uwe unaongea kwa sauti kubwa ndugu yangu. Unajua ukisha, yani unaweza kukaa na mtu kama, yani anapoongea kitu ukawa hujasikia alichokisema. Ulisikia jamaa yako alipokuwa anakuambia habari, ulisikia maneno yote? Habari. Yaani unaweza ukawa unasikilizia, kumbe jamaa anaagiza, wewe mwana mbati nakashaminze. Mwana mbati nakashaminze. Mwana mbati nakashaminze. Ongea kwa sauti usikike. Mapepo yanataka sauti ya mamlaka ndugu yangu. Mapepo hayataki. Toka shetani, toka shetani. We, yatakunyunda. Toka shetani, toka shetani, toka shetani. Kwa jina la Yesu na kuamuru, toka hapa, nayo yataondoka. Na hata leo milima ya mapepo tunaiambia ng'oka, nayo ikatupwe kule. Milima ya magonjwa tunaiambia ng'oka, nayo ikatupwe kule. Milima ya malazi nayo tunaiamuru kwa jina la Kristo, jina lenye power.
Amen. Amen.
Jambo la mwisho, jambo la mwisho, smile, uwe unatabasamu basi. Mwangalie mwenzako kama anatabasamu, mimi naangalia huko. Mwangalie kama anatabasamu, mimi nimeangalia huko. Mwangalie kama anatabasamu, mimi naangalia huko. Nikija kurudi wote nione wametabasamu ndugu yangu. Yes. Yaani nikufundisha practice kwenye public speaking, kwenye kuongea mbele za watu. Ukiona una kawasiwasi, fika mbele za watu, wewe tabasamu hata kama hawajajali. Hata kama ukitabasamu kama ndio unamwambia shuka Bwana kwa wema wako. Ndio umemaliza, waambie jina la Bwana limitiwe.
Ndugu yangu, ukifika kwa Kristo ni shangwe. Mungu anafurahia tabasamu. Halafu tukisoma hapo Mwanzo 18 mstari wa 12, Sara alicheka, alifurahia ahadi za Mungu. Jifunze kufurahia ahadi za Mungu. Mungu amekuahidi nini? Twende kwa Yesu, mimi nawe. Sasa naenda kumalizia makundi matatu hatari yanayoua kujiamini. Makundi matatu hatari. Nikitoka hapo kama nimekuacha, alo alo alo, sema yes, alo.
Yes. Amen.
Mambo matatu yanayoua kujiamini. No, makundi matatu ya watu hatari yanayoua kujiamini. Pengine hujiamini kwa sababu ulipita kwenye kundi mojawapo. Kundi la kwanza la watu wanaosababisha kuua kujiamini kwako ni wazazi. Sema wazazi.
Yes.
Sema wazazi. Hivi alo, wazazi, punga mkono kama kuna mzazi hapa. Nazungumza na mzazi. Kwa hiyo wote sio, yaani kwa hiyo mna mzazi hapa. Unaona sasa practice ndogo ya kuamini. Unajua ukitaka kupima kingine mtu kama hajiamini, ukitaka kupima mgeni akifika kwako, sawa? Muulize, unakunywa soda gani? Atasemaje?
Yoyote.
Yoyote tu. Yaani hana maamuzi, yoyote tu. Yaani kipimo kidogo sana ndugu yangu, kweli. Unakunywa soda gani? Mimi nikiroho tukoka au mirinda, wewe leta tu yoyote. Simamia maamuzi, ndio ama hapana, nipe Coca au Mirinda. Hivyo umeanza kugundua sasa ishara za kutokujiamini. Ukifika sehemu muulize nini bana? Unamwambia. Cha kwanza tumesema wazazi. Kuna wazazi wa kimwili na wazazi wa kiroho. Kuna wazazi wa kimwili na wazazi wa Yes. Mchungaji ana uwezo na nafasi kubwa sana ya kukutengenezea maisha au kukuharibia maisha wewe. Hali kadhalika baba wazazi au wazazi wa aina yoyote ile, ukiwa unamwambia mwanao wewe si kitu, we mbuzi tu, we mbwa tu, yaani kweli kabisa hii mwanao we mbuzi tu ndugu yangu wewe, yani we hautakaa uweze kitu. Hivi kuna mzazi amesema hivyo kweli? Yeye unamwambia mtoto wewe hutakaa uweze kitu, maanake unamuua bila kujua. Kwa hiyo kuanzia leo natarajia mtu mmoja unapoongea na mwanao, mwambie mwanangu wewe ni genius. Mwanangu wewe ni genius. Hata kama anafeli mwambie mwanangu wewe ni genius. Alafu unamshika na mkono unampa tano, ndugu yangu. Gonga ndugu yangu wewe ni genius. Yaani utaanza kuona ameanza kubadilika. Sasa amefeli kwa mkosa moja, unamwambia yaani wewe yani kuluisende. Unamwambia mwanao kuluisende kweli. Kweli kabisa. Kweli kabisa. Mtoto yule hata kaweze. Mwambie wewe unaweza. Yaani hata kama halafu kingine mwambie wewe unaweza. Ninaona habari za kukatishwa tamaa, mfano wa kukatishwa tamaa. Yule Sauli alianza kumkatisha tamaa mtoto wake wa kiroho. Ukisoma Samueli wa kwanza 17 mstari wa 33, anaanza kumwambia Daudi, wewe Daudi ni mtoto mdogo sana, huwezi kwenda kupambana na Goliati, maana Goliati ameanza kupigana vita tangia akiwa mtoto. Kilichomsaidia Daudi, alikuwa na mkono wa Yesu, alikuwa na mkono wa Bwana. Na wewe ndugu yangu, jitie nira, mfuate Kristo. Kabla hujatenda mambo yote, muulize, omba kibali kwanza. Shangilia jina. Mfano wa watu waliokatisha tamaa, nimesema hiyo Samueli wa kwanza 13 17 mstari wa 33. Unaona habari za Sauli pale anamkatisha tamaa mtoto yule ambaye ni nani? Ni Daudi. Halafu wakati mwingine huwa anajiambia, yani unajua usipokuwa na maadui huwezi kuongezeka. Huwezi kukua kabisa. Hebu chukulia mapepo wasingekuwepo, kuna watu wasingeokoka. Uongo kweli? Yes. Yasingekuwepo mapepo, kuna watu wasingeokoka Kabisa wangekuwa wanashangilia tu kwa shetani kidogo kidogo anachanganya changanya, lakini kwa sababu kuna mapepo yanatusu, yaani kama mtu hajasimama acha yanyuke kabisa ili jue jina lenye power lipo. Alafu jambo la pili, ninaenda kumalizia jambo la pili, kundi la pili, mpenzi au mwenzi. Tega sikio, mpenzi au mpenzi au mpenzi au yaani ukiwa umeolewa na mwanaume ambaye kile unachomshirikisha anamwambia wewe huwezi. Kwanza nilikupendelea tu kukuoa. Njoo useme kwa mchungaji maana nakuua. Maana nakuua. Yaani ukienda tu kidogo, yaani kwani wewe mke wangu hivi unajua mimi nilikupendelea tu wewe, kwanza ulinilazimisha tu kukuoa. Hivi unahisi wewe utasimama kweli? Huwezi kusimama maana nakuua. Yaani ukiona amesema hivyo funga, omba. Omba kabisa maana hiyo ni roho ya kudidimiza. Alafu na wewe baba ukiona umeoa mke kile unachomshirikisha anamwambia mume wangu utaweza kweli? Yaani hakuamini amini tu. Mwambie nakupa round ya mwisho. Yaani ushika kamo. Yule kisa nale kwanyuka. Yes, maana nakukatisha katisha tamaa, unamwambia tufanye biashara haiwezekani. Tufanye hiki haiwezekani. Unajiuliza wewe. Kwani wewe kwa inakuwaje? No, round ya mwisho. Utaona kwa hiyo Hosea. Yes, unakunya. Yaani kidogo anakukatisha tamaa. Mwenzi, ukiwa na mwenzi ambaye hakuamini wafa. Nirudie, ukiwa na mume au mke ambaye hakuamini, ndugu yangu umeisha. Yeah? Yaani hata kama ukipiga pamba kidogo umeenda saluni na wewe mwanamama umejiachia kweli kweli, umeiva na hela ukaongezea na nyingine 500 juu. Ukamwambia ni nisuke na niweka na hivi. Ukifika anakuambia wewe. Ama kweli yani. Yaani hela zingine wakazi I say yani shati jinge jubaka hamantiketi. Yaani wewe ndio umetoka umepiga pamba kweli. Mume wangu niangalie basi unifungie na simu. Na wewe mke wangu yani da. Yaani sema si nilikupendea nini? Kama hujawahi kuomba siku hiyo ukilia, omba huku unalia. Jamaa yule sipo yani abadilika, asipobadilika hamtaishia kuzuri. Kwa sababu kuna swala utalifanya hapo yeye atakukatisha tamaa. Swala la mwisho, bosi wako, bosi wako. Nani hapa ni bosi ambaye aidha amewaajiri watu au yeye ameajiriwa? Hawapo hapo. Yes. Ongea na watu wazito. Watu wazito wameajiri watu. Lakini na wewe kama hujaajiri, kwa jina la Yesu unaenda kuajiri. Sema amen. Kwani nani alizaliwa na mali?
Hayupo.
Nani alizaliwa na mali? Ni nani ajuaye kesho atakuwa na kutegemea wewe?
Hayupo.
Hapo mimi najifunza kumheshimu kila mtu ndugu yangu. Yaani ni heri mimi mnikosee lakini mimi nisikukosee wewe. Maana sijui kesho utakuwa wapi. Kuna mtu mmoja enzi za Magufuli, kabla ya Magufuli hajawa rais, kuna issue moja alikuwa na discuss. Yule jamaa akamwambia, Kikwete ndo alikuwa rais, akamwambia, mimi siongei na mbwa. Mimi nataka kuongea na mwenye mbwa. Sasa hayo ni maneno yenye kejeli ambaye mtu anaweza kukwambia, haujui kesho atakuwa nani. Magufuli alipokuja kuwa rais, unajua alianza na nani? Ndugu yangu, wewe ninyoshee mkono leo, yani nikiwa rais na mimi. Yani sijengi kwanza kwenu, naenda kujenga kwetu. Vipi? Huwezi kujua. Unajua mimi shule ya msingi tumemaliza watu 230 shule ya msingi. Tulipoenda sekondari tumefaulu wengi. Aliyesoma hadi chuo na akawa daktari ni mimi tu. Wengi waliishia form 4. Hivi mimi ni nani kwani? Lakini mimi nilikuwa ni afu nilikuwa kafupi. Yaani ukikosea tu mko. Yaani jamaa anapigia juu hapa. Yaani ngo. Alafu muda ule sijaokoka.
Unajua kilifanyika nini? Nikaweka daftari chini, alafu ukoniwa na lelo geke na nani mwana wangu ageta. Na natole lelo. Muda huo sijui kwa jina la sijui. Unajua ukiwa umeokoka huko ndani sana, wanaweza kana kuonea unawaangalia tu. Ila kama hujaokoka, hey. Akantola mpaka hivi samadoto.
Anasemaje? Alimpiga mpaka akawa anajificha kwenye vichaka.
Hayo ni pela. Bayo kama kula ko batolaka. Yes, no wanyuka kanatu. Yes. Lakini sasa hivi na wanyuka kwa jina la Yesu. Na wewe wanyuke kwa jina la Yesu. Maana umepewa mamlaka ya kuvunja nyoka na nge, wala vitakuzuru. Hayo ni mamlaka ndugu yangu. Amekupa Kristo bure kabisa. Shangilia jina lenye power.
Yes.
Yeah. Kwa hiyo bosi ana uwezo wa kukuua kujiamini au kukufanya ukawa mtu mkubwa sana. Kwa hiyo ndugu zangu, kama umemwajiri mtu yeyote nyumbani, aidha ni dada wa kazi, mtie moyo. Mtie moyo, mwambie unaweza. Wewe ni mpambanaji, wewe ni wa kuweza ndugu yangu. Utaona anaendelea tu. Usianze kumhukumu na mwambie unajua wewe nimekupendelea kukuajiri muda wote nakufukuza. Sasa hayo ni maneno yanaua sana kujiamini, yanaua sana. Yaani yanaua. Ninazungumza na mtu. Habari za saizi. Habari za saizi. Habari za saizi. Yes, watie moyo ndugu yangu wenzako. Wewe umetangulizwa, lakini na wenyewe kuna siku watakuwa madoni kama wewe.
Amen.
Hayo ni makundi matatu unaweza ukajifuatilia. Mimi sijui kilichokufanya usiwe unajiamini. Mimi sijui kilichokusababisha ukakosa ujasiri. Mimi sijui, lakini jioni ya leo nakutia nguvu ndugu yangu, nakupa kanuni ndugu yangu. Wewe unaweza mambo yote katika yeye akutiaye nguvu. Simama twende ndugu yangu, jifunge mkanda twende ndugu yangu, jifunge mkanda tukapambane. Funga mkanda pambana, pambana naye, funga mkanda pambana, pambana naye, akija kwa juu mdake, anza kuvuta, akija kwa chini kanyaga, kanyaga shetani. Yes, umepewa mamlaka ndugu yangu. Yaani wewe ni mshindi katika Kristo. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Naenda kumalizia, namwambia Baba.
MB Tiba Ministry, maisha na afya.